Yes, moja story ambayo ina trend mpaka sasa hivi ni story ambayo inamhusu Diamond na Baba Levo. Moja ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya Diamond na Baba Levo wakiwa kwenye gari lao ambalo ni Rolls Royce ni uwezekano wa kuja wa gari la Cybertruck kutoka Marekani kuingia hapa Bongo Tanzania, na hili ndio itakuwa gari la kwanza kuingia hapa Tanzania. Na usisahau kwamba Cybertruck ni magari ambao yameachiwa mwaka huu. Mastaa wengi ambao wana majina mengi tayari washayavuta mpaka sasa hivi. Yaani magari ambao yana mpunga mrefu by the way, ukizingatia anaanza kwenye milioni 400, 500 kwenda juu. Wapo wasanii baadhi Bongo ambao washapanda, mojawapo akiwa ni Baba Levo, Rayvanny au watu wamekutana nazo wakiwa Marekani. Lakini leo Diamond ameamua kutusanua kwamba tayari gari lake kashalipia liko Marekani ambalo lina zaidi ya thamani ya milioni 500 ambalo ategemea kwamba litaingia Bongo muda wowote. Kama unavyoona ni kama wanataniana hivi Baba Levo na Diamond wakiwa ndani ya Rolls Royce, anamuita tajiri mara nini, anamuelekeza jinsi uhalisia wa hilo gari ulivyo. Tumeamua tumtetee Diamond kutokana na game la muziki linakuwa by the way, na ukizingatia sasa hivi moja ya kila msanii mwenye hela basi atakaoneshe kitu alichonacho. Tukumbuke kwamba alileta Rolls Royce, sasa hivi akituletea Cybertruck ambalo ni gari ambalo liko chini ya Elon Musk. Nikizungumzia Elon Musk ni moja ya mtu ambaye the founder wa hayo magari. Na usisahau kwamba Diamond sasa hivi ni mtu amekuwa akipiga hatua tofauti tofauti tofauti. Nikizungumzia hatua tunazungumzia kwamba anaenda nje sana, anafanya makolabo sana. Japo kwamba alikuwa nominated kwenye Grammy na akatolewa, lakini kwake haiwezi kumkata vibe kutokana na yale maisha ambayo amekuwa akiishi nayo siku zote. Diamond jana ni mtu ambaye amezidi kulamba nono kubwa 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 sana dili la kutangaza lile bia ya Serengeti Lite ambayo amekuwa akipublish siku zote. Tunaweza kuona pale akiwa Man City na kufanya mahojiano tofauti tofauti na vyombo vya habari, ambapo hakuweza kuwa mkawia au kuwa mchoyo, ambapo ameweza kuamua kufunguka mambo mengi aliweza kufaidika toka ameingia katika ubia na Serengeti Lite. Kimojawapo ni hichi hapa hapo kwamba yeah. Oh. Yes, moja story ambayo ina trend mpaka sasa hivi ni story ambayo inamhusu Diamond na Baba Levo. Moja ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya Diamond na Baba Levo wakiwa kwenye gari lao ambalo ni Rolls Royce ni uwezekano wa kuja wa gari la Cybertruck kutoka Marekani kuingia hapa Bongo Tanzania, na hili ndio itakuwa gari la kwanza kuingia hapa Tanzania. Na usisahau kwamba Cybertruck ni magari ambao yameachiwa mwaka huu. Mastaa wengi ambao wana majina mengi tayari washayavuta mpaka sasa hivi. Yaani magari ambao yana mpunga mrefu by the way, ukizingatia anaanza kwenye milioni 400, 500 kwenda juu. Wapo wasanii baadhi Bongo ambao washapanda, mojawapo akiwa ni Baba Levo, Rayvanny au watu wamekutana nazo wakiwa Marekani. Lakini leo Diamond ameamua kutusanua kwamba tayari gari lake kashalipia liko Marekani ambalo lina zaidi ya thamani ya milioni 500 ambalo ategemea kwamba litaingia Bongo muda wowote. Kama unavyoona ni kama wanataniana hivi Baba Levo na Diamond wakiwa ndani ya Rolls Royce, anamuita tajiri mara nini, anamuelekeza jinsi uhalisia wa hilo gari ulivyo. Tumeamua tumtetee Diamond kutokana na game la muziki linakuwa by the way, na ukizingatia sasa hivi moja ya kila msanii mwenye hela basi atakaoneshe kitu alichonacho. Tukumbuke kwamba alileta Rolls Royce, sasa hivi akituletea Cybertruck ambalo ni gari ambalo liko chini ya Elon Musk. Nikizungumzia Elon Musk ni moja ya mtu ambaye the founder wa hayo magari. Na usisahau kwamba Diamond sasa hivi ni mtu amekuwa akipiga hatua tofauti tofauti tofauti. Nikizungumzia hatua tunazungumzia kwamba anaenda nje sana, anafanya makolabo sana. Japo kwamba alikuwa nominated kwenye Grammy na akatolewa, lakini kwake haiwezi kumkata vibe kutokana na yale maisha ambayo amekuwa akiishi nayo siku zote. Diamond jana ni mtu ambaye amezidi kulamba nono kubwa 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 sana dili la kutangaza lile bia ya Serengeti Lite ambayo amekuwa akipublish siku zote. Tunaweza kuona pale akiwa Man City na kufanya mahojiano tofauti tofauti na vyombo vya